Uvutaji wa sigara inaenda kuathiri kwenye mfumo wa uzazi kwa wote, wanawake na wanaume. Yes. Kwa upande wa wanaume, moja ya kitu kinachofanya ni kwamba inaenda kupunguza uwezo wa mbegu za kiume.
Uwezo wa mbegu
za kiume. Yes. Zile mbegu za kiume zinaathirika kwa namna nne. Namna ya kwanza ni kwamba inaweza ikaathirika kwenye namna ambavyo inatembea, ikawa haitembei kwa kasi kama inavyotakiwa kutembea inapoingia kwenye mji wa mimba wa mwanamke. Lakini pia inaweza ikaenda kuathiri, naweza nikasema ni asili ya ile nini, ya zile mbegu, kwamba zile vinasaba vyake vikaenda vikabadilishwa, kwa hiyo vikawa havipo kama mwanzoni ambapo vinatakiwa nini, vinatakiwa kuwa. Lakini pia inaweza ikaenda ikaathiri kwa upande wa namna ile, tunajua kabisa kwamba mbegu za kiume kila kitu kinakuwa kina structure yake, structure fulani.
Sahihi.
Yes, kwa hiyo inaweza ikaenda kubadilika muonekano, kitu ambacho kishabadilika muonekano basi hakiwezi kwenda kufanyaje, kutunga mimba. Lakini pia inapunguza nguvu za kiume. Inapunguza vipi? Tunajua kabisa katika uvutaji wa sigara tumesema kwamba mishipa ya damu mwilini inafanyaje? Inasinyaa. Na uume wa mwanaume ili uweze kuhimili vile kusimama kwake unahitaji damu nyingi sana ambayo imejaa oksijeni ya kutosha. Kwa hivyo kwa yule mtu anayevuta sigara afu kawa imetokea kuna zile kubana kwa yeye mishipa ya maisha, huyu mtu atakuwa hapati oksijeni ya kutosha, moyo wake, mishipa yake itakuwa inafanya nini? Inajitahidi lakini kucompensate, lakini haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes, kwa mwanaume anakuwa anapata hizo shida.